Okay, mtazamaji wa Global TV, niko na nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto atatuambia leo mchezo ulikuwaje kwao na changamoto ilikuwa wapi, lakini wameshinda. Mpango katika mchezo unaofuata, lakini pia Mapinduzi Cup. Tuanze na mchezo wa leo. Mambo?
Poa vipi?
Safi. Hongereni kwanza, ameshinda.
Asante, asante.
Mchezo wa leo ulikuwaje licha ya kuingia katika dakika za mwishoni?
Muona kama timu zote zimejiandaa na biashara imejiandaa, ameweza kudhibiti plani zetu za kama asilimia 60, lakini mchezo mpaka kwa mgumu, lakini kwa Mwenyezi Mungu kupata pointi 3.
Okay. Mchezo unaofuata umejipangaje?
Sisi tunajipanga na kupanga michezo yote mbele. Tumeshaona Dodoma na sisi tushatuona. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwa kuwakabili Dodoma.
Mapinduzi Cup nyinyi ni mabingwa watetezi wa kombe hilo, na lakini pia mnaenda katika Mapinduzi Cup, mnacheza na KMKM, mtacheza na Salem View. Mmejipangaje katika mchezo hiyo?
Tuanza kumaliza huku kwanza, tushamaliza huku, tunaanza kujipanga katika mchezo na kwenda kwa Mapinduzi Cup, tutaangalia timu zao wanacheza vipi, mwalimu anaweza kuonyesha mbinu za kucheza nao, basi tutaweza kuibuka mshindi.
Kama nahodha wa Yanga, unaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wanatarajia ubingwa baada ya kukosa kwa misimu minne mfululizo?
Sisi tunaomba wawe na uvumilivu, ligi ndio kwanza, alafu ligi yenyewe ni ngumu. Sisi tunapambana na wao waweze kutupambania sisi wachezaji wao, na imani Mwenyezi Mungu akijalia basi kila kitu kitakuwa vizuri.
Hamjapoteza mchezo hata mmoja. Hii kwenu ni ashiria gani?
Ni vizuri sababu sasa tunaweza kujipanga ili kupoteza mchezo. At least tunaweza kupata hata draw, lakini tuweze kupoteza mchezo. Lakini sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hajapoteza mchezo na leo tumeweza kushinda.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.